Mshambuliaji bora wa muda wote barani Afrika, Peter Shalulile, leo saa 5 tutampokea. Maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Oh, Yanga amtambulisha hivi, mara sijui mchezaji hivi, mara sijui hivi. Nimeona pia kuna kikundi cha wahuni kimetengeneza picha, sijui Peter katambulishwa Kuwait, sijui katambulishwa Qatar. Yote ni kiwango cha watu kutokuamini kwamba kweli Peter Shalulile atacheza Yanga msimu ujao. Nafahamu maumivu mnayoyapitia. Nafahamu jinsi mnavyofunga macho mkiwaza mabeki wenu, alafu mkimfikiria Peter Shalulile, mnatamani hii habari iwe ndoto tu, huyu bwana asitue nchi hii. Nawaomba wanayanga wenye nafasi, leo usiku tuijaze makao makuu hapa, tukimpokea Peter Shalulile ajue amekuja kwenye timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kuanzia saa 3 usiku, naomba wanayanga tuwe tumefurika hapa tukiwa tunampokea Peter Shalulile kutokea njia hii, aone kabisa na kwenda headquarters, mahala ambako historia ya mpira imelala. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia saa 3 mje hapa, ikifika 4:30 nafunga mlango. Hatuwezi kuwa tunamleta the greatest of all time kwenye upande wa kushambulia alafu kuwe kuna movement za watu. Peter Shalulile, naona kama Kaino una mashaka. He is the GOAT, greatest of all time kwenye upande wa washambuliaji. Hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika Afrika kama Peter Shalulile. Hajawahi. Imechezwa Champions League, imechezwa Confederation, hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika, package iliyojitosheleza kama Peter Shalulile. Na huyo mchezaji ni mali ya klabu ya Yanga, na leo usiku atakuwepo makao makuu hapa kuwasalimia wanayanga na kuzungumza nao. Shughuli ikiisha hiyo nitawaambia kwa nini matukio ya Yanga msimu yameenda usiku tu. Saa 5 tu usiku. Tuna jambo letu pia kwenye hiyo saa 5 usiku. Yaani mwaka huu tumejipanga kivyo vyote vile, tumejiandaa. Kwa saa 5 usiku, waandishi mwisho saa ngapi tumesema? 4:30 tutafunga mlango. Tunazuia movement zote. Wanayanga watakuwa wameshafika, wameshafurika hapa, tunakwenda kumpokea Peter Shalulile. Nyie andaeni maswali, yeye atakuja kuyajibu. Si ndio eh? Maana swali lenu la kwanza, imekuwaje umechagua Yanga? Najua mnalo.
Hapana.
Hilo mnalo, imekuwaje umechagua kama mnashangaa hivi. Yaani kama imekuwaje Peter umekuja Yanga? Yaani hamuamini. Anakuja saa 5 lakini hiki atakaa mnyama Peter Shalulile saa 5 kwa mara ya kwanza mtamuona hapa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga tuje kwa wingi, tuje tumpokee the greatest of all time Peter Shalulile mnyama Shashaman. Ah, simalize maneno. Kuna maswali? Ah, yaani maswali.
Shukrani, Ali, hongereni kwanza kwa namna ambavyo mnaendesha mambo yenu.
Asante sana.
Tunataka kufahamu siku ya kilele cha Yanga Day itakuwa kuhusiana na mtacheza na timu gani?
Ah, tutacheza na timu gani? Hii habari itunzie. Kesho nitaitangaza. Acha leo tumalize kwanza hizi habari hizi za wadhamini, tumalize na habari ya Peter Shalulile. Kesho nitakuja kuwaambia, si mtakuja airport na tukiwa tunaondoka. Maana tunasafiri saa 4, maana yake by saa 2 muwe mshafika pale. Kesho nitawaambia timu ambayo tutacheza nayo. Ilikuwa ngumu ndugu yangu. Ilikuwa ngumu kupata timu yenye ujasiri wa kukubali kucheza na Yanga kipindi hiki. Ilikuwa ngumu sana, lakini hawa tumeweza kuwa convince kwamba ni mechi tu ya kirafiki, hakutakuwa na purukushani yoyote. Sisi wenyewe tuna mechi tunajiandaa nazo, kwa hiyo itakuwa ni kawaida. Na mpaka wametuuliza mnapanga lineup ipi? Mtaenda na kina Mwijage au mtakuja na kina Zokwani? Nikamwambia hayo ni mambo ya kocha, ila nyie njooni, it's just friendly tu. Sababu unajua hivi tunasema za kirafiki, mtu kala saba, mtu kala saba, pia sio habari ambayo watu wengi wanaipokea vizuri. Kwa hiyo tumewaelekea, tumewaomba kwamba ni friendly game, ni mechi ambayo Yanga tutacheza kirafiki tu, lengo ni wana Yanga waone timu yao. Kwa hiyo kwenye kuona timu yao, kwa sababu naongea Kiswahili si hawasikii, watakutana na vitu vyote kwa pamoja. Kwenye Yanga kuona timu yao na timu kwa pamoja hapo hapo. Swali la pili, karibu Zai.
Semaji, press ile iliyopita ulisema Yanga bado wachezaji wawili wa kimataifa.
Yeah.
Namba 6 tayari, Fred Ngoma japo hujamzungumzia hapa. Bado mwingine ambaye pia ni wa kimataifa au tayari mmemaliza?
Hatujamaliza usajili. Hatujamaliza usajili ndugu yangu Zai, usajili bado kabisa.
Na kwa taarifa ambayo jana ameizungumza pia rais wa klabu, maana yake usajili bado. Yaani bado. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tumeshafunga funga, lakini bado usajili haujakamilika. Msimu huu nimejitahidi sana sana, kama mmegundua sana, friji langu linatunza kidogo vitu. Kwa hiyo nataka Mwenyezi Mungu anijalie pia hapa mwisho panapoogopesha nisiseme lolote. Tumeshamshusha Fred Ngoma, na huyu Ngoma huyu tumewaambia huyu ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sijui kama mnaelewa vizuri. Ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sasa inabidi uwe mtu unayejua mpira, shirikisha labda wakubwa waliokutangulia kuona jua, watakueleza maana ya kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu anakuwa kwaje. Ndio kuna vitu ukiambiwa inawezekana umri bado. Tafuta kama mna wazee bado, mna baba wakubwa nyumbani, waulizeni hilo swali. Ukisikia kiungo wa chini uwezo wa juu, maana yake nini? Atakutaarifu kwa ufasaha. Huyo ndio Fred Ngoma. Fred Ngoma yuko tayari hapa na train na timu, na kesho atakuwa kwenye safari kuelekea Ushirombo. Kwa hiyo wana Ushirombo watapata nafasi ya kumuona Fred Ngoma akitrain kwa mara ya kwanza mbele ya macho yao. Kwa hiyo usajili bado. Na usajili bado maana yake sio kwamba tutachukua muda mrefu hapa. Tunataka Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari.
Tarehe 12.
Ndio mipango yetu. Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari. Hao wapya wote wa zamani wote tuwe tayari kwa ajili ya kufungua msimu. Ndio Jadu, karibu.
Kule wametolewa semaji.
Asante sana. Swali langu mwanzo lilikuwa ni la timu, lakini hapo hapo pia nilikuwa na swali kwenye ishu ya usajili. Baada ya kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 9, 10, 11, 12 ni dabi ya Kariakoo ambayo pia itachezwa Zanzibar. Kuna muda mfupi tu hapa. Ni usajili ndio bado sio tayari ama ni utambulisho? Na kama ni usajili, hauoni muda uliobaki huu mdogo, alafu bado hamjaleta mtu?
Kwanza unajua faida kubwa ambayo tunaipata sasa hivi timu za Tanzania, na sijui kama waandishi mmefanya research kujua hili jambo.